Taarifa ya moto moto kutoka kwa Aishi Salum Manula aliyekuwa golikipa wa klabu ya Simba, lakini rasmi kabisa na katika taarifa ambayo tumeweza kuipokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na Aishi Salum Manula ambaye huenda kwa msimu unaokuja na mpaka muda huu ni kwamba hayupo katika orodha ya wachezaji wa klabu ya Simba, yaani katika wale magolikipa basi tunaambiwa Ali Salim kwa sasa hivi ndio golikipa ambaye anategemewa baada ya Ayub Lakred, lakini sio tena Aishi Salum Manula ambaye unavyoambiwa ni kwamba kuna timu zaidi ya tatu ambazo zimeweza kuweka ofa, lakini kwa Tanzania ni timu moja tu ya Azam wanalambalamba ambao wameweza kutoa ofa tena, lakini kwa timu za nje unaambiwa timu ambazo mpaka muda huu bado hazijawekwa wazi, lakini unaambiwa ni tayari inasadikika Kaizer Chiefs, Wydad Casablanca pamoja pia na Al Ahly, basi huenda akahitaji huduma ya Aishi Salum Manula, lakini mpaka this time round klabu ya Simba na Aishi Salum Manula yani ni vitu viwili, yani paka na panya kutokana pia ilikuwa ni sababu kubwa sana hata ile mechi ambayo watu wengi walitarajia kwamba Aishi Salum Manula angekuwa mwokozi, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, na ni kwa sababu yote kwa yote, kwa sababu anajua kabisa kwamba yani msimu unaokuja hatoweza kuwepo katika Wekundu wa Msimbazi, yani safu ya ulinzi akiwa kama golikipa. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni yote ni ya msingi sana kwetu. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na comment ili zidi kupata update zetu zote.